Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa katika Kristo, karibu sana jioni ya leo. Natumai kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe na imempendeza tena tuweze kukutana katika kipindi hiki cha saa 11. Kumbuka hapa katika kanisa la saa 11 unazidi kujifunza masomo mbalimbali, hasa tunakazia somo la uungu, yaani tukitilia msumari kabisa kwenye kafara ya Kristo katika hema takatifu. Na lengo kuu ni kwamba kwa kumjua Kristo na kuelewa kafara aliyoifanya katika hema takatifu, kwa kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na kuelewa yote ambayo mbingu imeyafanya kwa sababu ama kwa faida yangu na kwako, mtu wa Mungu, utafikia kiwango cha kuweza kusimama na kupata nguvu ya kushinda dhambi. Dhambi haitakuwa tena sehemu ya maisha yako. Karibuni sana na endelea kutufuatilia na usikose kusubscribe kama haujasubscribe na kushare kwa watu wengine, ili watu wapate ujumbe huu waweze kufanya maamuzi yaliyo bora. Kabla ya kuendelea na kualika, tuweze kupiga magoti ili tuweze kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako liinuliwe, upewe sifa kwa maana unastahili. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa tena kutulinda na kutujalia kukutana katika kipindi hiki. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Samehe mtazamaji popote anapofuatilia kipindi hiki, mafundisho haya ya kanisa la saa 11, anapoendelea kupokea ujumbe huu wa pekee, naomba uandae moyo wake ili kwamba ujumbe huu upate nafasi katika moyo wake na uendelee kutunganisha wote na kamba za pendo lako, ili kwamba dhambi isisikike katika maisha yetu, bali tukome kutenda dhambi, tuishi maisha matakatifu. Na tutakapofikia kiwango hicho, ndipo Baba utaweza kurejesha ufalme wako, ndipo Kristo atakuja na kuchukua kanisa lake. Sisi ndio tumekuchelewesha, ndio tumechelewesha mambo ambayo ni mema na ahadi ambazo ziko mbele yetu. Hatujajiweka tayari.
Hebu kuwa nasi katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amina. Basi mtazamaji, katika somo la leo naenda kuangalia kafara ya Kristo, kafara ya Kristo ya hema takatifu na umuhimu wake. Kafara ya Kristo katika hema takatifu na umuhimu wake. Kitabu kile cha Zaburi 77:13, Psalms chapter 77, Psalms chapter 77 verse 13. Ee Mungu, Ee Mungu, njia yako ii katika patakatifu. Ee Mungu, njia yako ii katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Ila King James pia vizuri tuweze kuiangalia King James Version. King James Version nayo tuangalie tuone inasemaje. Aha, Psalm 77:13. Thy way, O God, is in the sanctuary. Thy way, O God, is in the sanctuary. Who is so great a God as our God? Natumai mambo hayo vile ambavyo yamesomeka yako wazi kabisa kwamba njia yako e Mungu i katika patakatifu. Na hata sisi mtazamaji, yaani kwamba kilichotenganisha kanisa la Waadventista na makanisa mengine ama na ulimwengu ni somo la hema takatifu, kwa sababu hema takatifu ndipo inaonekana njia ya wokovu wetu, mpango mzima wa wokovu, yaani katika zile harakati, mikakati yote, mpangilio yote katika hema takatifu ilikuwa inaonyesha na kufundisha jinsi Mungu anashughulika na nini? Na dhambi. Na shida kubwa katika maisha ya Mkristo, shida kubwa kwangu na kwako mtu wa mtazamaji, ni kwamba tukome kutenda dhambi, tujitenge na dhambi na wenye dhambi, tuwe watakatifu, ndiposa tuweze kumwona Mungu. Kumbuka kwamba kitabu kile cha katika Agano Jipya, Agano Jipya, kitabu cha Agano Jipya, tuwe watakatifu kama vile ambavyo Baba wetu ni mtakatifu. Napoendelea kutafuta fungu hilo mtazamaji, yaani lengo la Mungu, wito wake kwetu ni tukome kutenda dhambi, na ndiposa haya mambo yawezekane. Unakumbuka pia Yesu akiwa hapa duniani katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya yake ni 48. Mathayo, kwanza acha tuanzie hiyo, Matthew chapter 5 verse 48. Matthew chapter 5 verse 48. Biblia inasema hivi. Mathayo 5:48 alikuwa na ya kusema hivi: maana mkiwapenda wanaowapenda, Mathayo 5, Mathayo 5 48. Aha, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani Yesu anaambia wanafunzi wake na anatuambia ushauri huo unakuja hata kwetu leo hii ambao ni wafuasi wake. Basi ninyi, yaani kwamba hiyo uichukue kama ni anazungumza kwako binafsi. Basi ninyi, basi mimi, basi wewe mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani we are to be perfect as our Father who is in heaven is perfect. Hiyo inawezekana? Je, hilo ni swali. Inawezekana? Inawezekana kwa sababu ameshatengeneza njia. Kristo ameandaa njia. Yohana 14:6 kwamba kumbuka, anasema ya kwamba mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Ameshaandaa njia hiyo. Ameshaandaa njia hiyo ili kwamba tuweze kuwa wakamilifu. Katika somo letu hapa kwamba kafara ya Kristo na umuhimu wake, tunaenda kuangalia mambo hayo. Kumbuka kwamba inawezekanaje tuwe wakamilifu. Mbingu imefanya kila kitu kwa ajili ya kushinda dhambi na kuwa wakamilifu. Kushinda dhambi na kuwa wakamilifu. Kitabu cha Petero, angalia wa Petero, First Peter chapter 1 verse Petero wa kwanza, sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya 16. First Peter chapter 1 verse 16 alikuwa na haya ya kusema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani mtazamaji, inamaanisha kwamba Mungu anapotuagiza jambo fulani ni kwa sababu anajua ya kwamba tuko na uwezo wa kuweza kuafikia agizo hilo. Kwa mfano, tutakuwa watakatifu kama vile Baba wetu alivyo mtakatifu. Je, maisha yetu ni matakatifu? Lakini tunakuja kuona kwamba njia imetengenezwa, njia imeandaliwa kupitia kwa kafara ya Kristo katika hema takatifu. Kumbuka hilo ndilo somo letu. Basi tukisoma kitabu cha Pambano Kuu, Pambano Kuu ukurasa wake ni wa 313 na 314. The Great Controversy page 313, 314. Kristo alikuwa amejishusha ili kutua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angelazimika kubeba uzito usioelezeka wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Tarudia hapo. Kristo alikuwa amejishusha ili kutua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angelazimika kubeba uzito usioelezeka wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi ya nini? Nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kristo ametoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Dhambi ya madeni letu limelipwa, na deni hili tulikuwa tulipe ni kwamba ni kufa kifo cha milele ambapo hakuna tumaini la ufufuo. There is no hope of resurrection. Kristo amekufa mauti ya aina hiyo.
Na lazima tuendelee kuangalia ni namna gani amekufa mauti ya aina hiyo. Ni kutokana na kafara ambayo Kristo aliifanya katika hema takatifu. Nakumbuka mtazamaji, Shetani ni adui wetu. Baada ya kwamba vita vimeanza mbinguni na baada ya kwamba yeye ameshindwa kule mbinguni, kumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 kianzia mstari ni ule wa Yohana Injili, Ufunuo ni Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 12, Ufunuo wa Yohana 12, tuanze na 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sikiliza hapo. Nao wakamshinda, walimshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Ni Kristo. Sasa damu yake ni nini? Roho Mtakatifu. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. 12. Sasa hapo inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari. Yaani ole wa nchi na bahari, ole kwetu mtazamaji, ole kwetu wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Basi ndivyo hivyo. Ufunuo wa Yohana 12:7 hadi 12. Shetani ameshuka akiwa mwenye ghadhabu kubwa. Ghadhabu yake na lengo lake, tunaona kile kitabu cha Petero wa kwanza 5:8 ya kwamba Shetani anafananishwa na nani? Na hebu tuangalie hapo Petero wa kwanza 5, First Peter chapter 5 verse 8. Wa kwanza 5:8. Haya, muwe na kiasi, tuwe na kiasi na kukesha. Yaani tuwe na kiasi na kukesha. Temperance, kiasi lazima tuwe nacho kwa mambo yote. Mkristo lazima tuwe na kiasi katika mambo yote na kukesha, kukesha, kuomba na kukesha na kusoma na kusoma neno lake. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Yaani kwamba hiyo ndiyo kazi ya shetani, kwa sababu anajua muda wake ni mfupi na ni mchache, anaendelea kuzunguka akimtafuta mtu ambaye ataweza kummeza. Tunakuja kuona hapa ya kwamba Kristo alitoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi gani? Hebu tutaweza kuendelea na kuona hapa katika kitabu cha Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ni wa 42. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu. Mfariji huyu ni nani? Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Sasa hebu sikiliza hapo.
Kilichotolewa hapo juu tumeambiwa kwamba nafsi yake kuwa dhabihu. Sasa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi ambayo ilitolewa ni nini? Amesema kwamba mfariji huyu ni Roho Mtakatifu. Yaani hizi nukuu ukisoma moja hapo unaunganisha, zinakuwa kama mnyororo, zinajifungua zenyewe. Haya, nafsi ya uzima wake ndiyo ilifanywa kama dhabihu, ilitolewa kafara, hitaji kuu la kanisa lake. Roho Mtakatifu ni hitaji kuu la kanisa lake ulimwenguni. Ndiposa leo hii tutaweza kuangalia hiyo nukuu baadaye, kwa sababu gani makanisa leo yako na hali ya ugonjwa wa kiroho na yako karibu kuzimia na kufa. Ni kwa sababu shetani amemfunika Kristo asije akaonekana kwamba yeye ndiye mfariji. Na ndiyo maana sasa tukiwa na mfariji mwingine ambaye ni kando na uzima wa Kristo, hapo inamaanisha ni ugonjwa wa kiroho. Na makanisa ama waumini wa aina hiyo ambao ni karibia ulimwenguni kote, shetani ameleta udanganyifu wa namna hiyo, wako hatarini na wako karibu kuzimia na kufa. Basi nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu, kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Nguvu ambayo unafanya nini? Huondoa dhambi. Kumbuka lengo kuu la Mungu ni kwamba tukome kutenda dhambi. Tukome kutenda dhambi, na ili shetani hataki liwezekane. Katika zawadi ya Roho, uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Yaani kama kuna kitu mbingu imetupatia, kama mbingu imetupatia zawadi kubwa, uzima wa Kristo, Roho Mtakatifu. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Yaani kwamba kule msalabani, kutembea kwake hapa afike kule msalabani asulubishwe, bila Roho Mtakatifu uzima wake kutolewa, hiyo kafara haingekuwa na maana yoyote. Hivyo ndugu na dada mtazamaji, Kristo ndiposa aweze kulipa deni, lazima angekuwa sawa na nani? Na Mungu. Na ndiposa tunakuja kuona katika maandiko ya kwamba ingawa alikuwa yuna namna ya Mungu, he was in the form of God, aliona sio kitu cha kushikamana nacho, bali akavua hali yake ya uungu, akashuka katika mwili, he came in the garb of humanity, kusudi aweze kulipa, kusudi aweze kutupatanisha. Na kwamba hapo huu ni kwamba huu ni uzima wa muhusia. Muhusia ni anayelifanya agano. Kristo alikuwa ni muhusia wa agano la milele. Agano la milele, yani makubaliano kati ya Baba na mwanawe. Zekaria 6:13, 13:7. Makubaliano hayo yanadhihirika kwa sababu ni jambo ama ni agano ambalo lilikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba endapo mwanadamu angeanguka, Kristo angechukua nafasi yake, na hiki ndicho ambacho kimefanyika. Basi Kristo amefanya nini? Ametoa nafsi yake, uzima na, nafsi ya uzima wake kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Na hiki tumekiangalia katika Great Controversy page 313, 314. Alitoa nafsi yake, nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, uzima wake. Kisha unakuja kuona hapo kuna jambo la kusisitizwa hapo ya kwamba haukuwa ubinadamu wa Kristo uliofanywa muhusia. Ubinadamu haukuwepo. Kwa nini ubinadamu haukuwepo wakati wa makubaliano haya? Ubinadamu haukuwepo kwenye makubaliano ama kwenye agreement ya nini, ya agano la milele, ubinadamu haukuwepo. Na ndiyo makosa makubwa ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Na hata inakuja kuleta mambo haya waziwazi ya kwamba makosa makubwa ya Utatu Mtakatifu ni kukataa kafara, na pamoja na kukataa hiyo kafara unajumuisha ubinadamu wa Kristo kama ulio wa milele, ila tunajua kwamba ubinadamu wake umekuwa ama umekuja kama matokeo ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Pale ambapo alizaliwa katika sura nyingine, ndiposa kwamba ametenga uzima wake na Roho wake Mtakatifu, asili yake ya ndani, kama nafsi inayojitegemea. Na hapo ndiposa unakuja kuona kwamba sasa ubinadamu ambao haukuwepo na ambao una mwanzo wake, ubinadamu wa Kristo umeumbwa baadaye, baada ya kwamba Kristo amemaliza kazi yake, amepaa mbinguni. Yaani kwamba Baba Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu katika uungu. Hiyo ni asili ambayo haikuwepo, nafsi ambayo haikuwepo. Mbinguni ni Kristo ama ni mwana wa Adamu aliyetukuzwa, glorified humanity, imechukua nafasi yetu. Kristo alikuwa amejishusha, hii tumeshasoma kwamba alikuwa amejishusha hakika ili kutua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu ama ya ubinadamu. Great Controversy page 313, 314. Haikuwa mpaka Kristo, sikiliza hapo, haikuwa mpaka Kristo alipojishusha ili kuchukua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu na kubeba uzito usioelezeka wa laana. Uzito usioelezeka wa laana. Ndipo alifanya nafsi yake dhabihu kwa dhambi. Hii inathibitisha kuwa kafara ya mauti ya pili ya nafsi yake ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu ilifanywa kupatikana kwa mwanadamu. Yaani kama kuna zawadi kubwa ambayo tumepatiwa ni uzima wa Kristo, na ndiposa tuweze kupokea zawadi hiyo, ilibidi mwana wa Mungu afanyike mwanadamu, azaliwe katika mwili. Na kwa lugha hiyo inamaanisha kwamba ule uzima wake uliokuwa wake, asili yake ya ndani, aliutenga kutoka kwa ubinadamu wake, sasa ukawa unajisimamia. Unajisimamia kwa nini? Tunasoma kitabu kinaitwa Review and Herald. Wale wanaomwamini mjumbe wa Mungu ambaye ni Ellen White kama nabii ambaye alitumika, na wale wanaofananisha maandiko matakatifu na roho ya unabii na ambao wanahesabiwa kama kanisa la masalio. Hebu sikilizeni sasa. Kitabu kinaitwa Review and Herald. Review and Herald. Samahani, sio Review and Herald, ni Manuscript Releases. Manuscript Releases volume ya 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. 14 MR page 23 paragraph 3. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao kwamba awaache aende kwa Baba yake, amtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake ulimwenguni. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe nani? Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, alafu and independent thereof, akijitegemea. Sasa hiyo ndiyo definition ya nani? Ya mfariji ambaye Kristo aliahidi kwamba angeenda kwa Baba yake na angemtuma. Anatufafanulia hapo ya kwamba huyu mfariji ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu, yani akiwa ametenganishwa na ubinadamu Na baada ya kutenganishwa sasa anabaki akiwa amejitegemea and independent thereof. Sasa ubinadamu wa Kristo unajitegemea ama ni nafsi inayojitegemea. Ndio maana kaka yetu mbinguni aliye na alama za misumari ambaye ametukuzwa ni nafsi ambayo inajitegemea. Kisha Roho Mtakatifu uzima wake baada ya kwamba umetenganishwa na ubinadamu wake unajitegemea, na umeanza kujitegemea wakati alizaliwa katika sura nyingine ama incarnation. Na hiyo ni kafara. Hiyo ni kafara. Kitabu cha Manuscript Releases, hiyo hiyo tu tumesoma, volume yake ni ya 12. Aya, ukurasa wake ni wa 409, aya ya kwanza. Kwa giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Hebu sikiliza hapo. Mambo haya ni ya muhimu sana. Kumbuka, lengo kuu ni kwamba tukome kutenda dhambi. Kukoma kutenda dhambi, kuna mambo ni dhahiri, ni muhimu, ni lazima tuyafahamu. Hasa wale ambao watakuwa miongoni mwa 144,000, jeshi kubwa ambalo litapeleka ujumbe wa kilio kikuu. 14 MR page 49 paragraph 1 anasema hivi: the darkness, yani giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba. Kristo alinamisha kichwa chake na akakata roho ama akafa. In his incarnation, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Katika harakati hiyo ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine, aliyekuwa namna ya Mungu sasa amefanyika mwanadamu, na hili tumeendelea kulirudia na kulisisitiza. Alianza, imekuwa ni hatua baada ya hatua. Hatua ya kwanza alichukua umbo ambalo linafanana na la malaika. Ndiyo maana katika kipindi kimoja alikuwa anarejelewa kama Michael ama Mikaeli, malaika mkuu. Kwani Kristo ni malaika? Hapana, ni kwa sababu ya suala la kuzaliwa katika sura nyingine, na lengo ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha malaika, ila malaika hawakukubali, walikataa ofa. Lucifer, Shetani, alikataa kukiri na kunyenyekea na kutubu kwa wakati ufaao. Ngawaje baadaye alikuja baada ya kugundua kwamba sasa amepoteza tena kutokubaliwa kuwa mbinguni, aliomba msamaha, lakini hata huu msamaha ulikuwa ni ule tu wa kinafiki. Ila alikuwa amepewa nafasi ya kutosha ya kutubu, lakini ndani ya muda huo hakutubu. Sasa ndiposa tunakuja kuona ya kwamba baada ya kwamba yeye na wale malaika waliomhurumia pamoja, walioshirikiana kutupwa kutoka mbinguni, ndiposa inabidi sasa amekuja akiwa na hasira dhidi yangu na wewe, na hawezi kubali ujue siri hizi, hataki ushinde dhambi. Kristo akashuka tena akapiga hatua nyingine, amechukua umbo linalofanana na la karibu sana na la mwanadamu. Kumbuka anaingia mara tatu katika ule utukufu. Dada White anasema katika kitabu cha maandiko ya awali kwamba ameingia mara tatu, mara ya tatu anatoka na binadamu wake ungeweza kuonekana. Hiyo ilikuwa ni kafara ambayo ilikuwa inaendelea kufanyika. Imekuja kukamilika wapi? Hapa ulimwenguni. Na imekamilikaje? Katika harakati hiyo, Kristo kwa kuzaliwa kama kijitoto kule Bethlehem, yaani kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Kwa hivyo kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara ni kwamba akome kuishi katika ama kuwa katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, kama vile Baba ako leo hii. Yaani kwamba katika kipindi ama zile enzi Kristo alikuwa hivyo kama vile Baba ako uungu safi. Na kumbuka, Baba katika ile hali yake akiwa hivyo, hakuna kiumbe, hakuna atakayeweza kusimama mbele yake kwa sababu ya ule utukufu. Mwenye dhambi hawezi kusimama mbele yake katika ile hali, atateketezwa. Mungu ni nini? Mungu ni moto ulao. Kristo alikuwa katika hali hiyo, ila akafanyika, akazaliwa, akawa nalizaliwa, ndiposa aweze kuwa kama mediator, mpatanishi. Ndo maana kwamba Kristo ndiye mpatanishi wetu, yaani Baba Kristo hapo katikati, mwanadamu Kristo, mwanadamu Yesu. Aha. Na nani? Na sisi kama wanadamu. Na ndiposa atakapotoka katika hiyo nafasi ya ukuhani, mediator between God and man, utasimamaje mbele ya Mungu ukiwa na dhambi? Utateketezwa. Na ndilo lengo kuu. Na siri ya kushinda dhambi ni kujua kafara ambayo Kristo aliifanya. Amba nirudie hapo. Yaani kwa nini? Ni kwa sababu ni kutokana na kafara hiyo ndipo tunapata tiba. Tiba ni Roho Mtakatifu. Utapokeaje Roho Mtakatifu wakati haufahamu kafara hiyo? Sasa lazima uweze kufahamu kafara hiyo ndiposa upokee hiyo zawadi. Yaani anakukabidhi hiyo zawadi kwa sababu umeshaijua na umeidhamini na umetamani kupokea hiyo zawadi ili kwamba uweze kushinda dhambi. Bila kuifahamu, bila kuidhamini, huwezi ukapokea uwezo wa kushinda dhambi. Na ndiposa tuko katika maisha ya dhambi na hatuna tumaini la kwamba tutafikia kushinda ama ukamilifu kwa sababu ya kutoelewa mambo hayo. Na hilo inamalizia ikisema the controversy, pambano kuhusiana na kutotii ilikuwa limejibiwa. The human race has an open door set before them. Mwanadamu basi sasa, kwa sababu ya swala hilo, kwa kutokana na kafara ambayo Kristo alifanya kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Hebu sikiliza matokeo hapo, na habari njema ni kwamba sasa mwanadamu ako na mlango uliofunguliwa. Mwanadamu ako na mlango uliofunguliwa, yani usiofungwa, usiofungwa mbele yao. Ukumbuke kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:7, hiyo ni ahadi. Mlango umefunguliwa ambao shetani hawezi akaufunga. Kwa mfano kile kitendo ambacho Kristo amekifanya, yani ameokoa jahazi, ametuandalia njia, ametoa uzima wake. Yaani ikiwa nitapotea, ikiwa utapotea mtazamaji, ni kwa sababu ya maamuzi na uchaguzi wetu wenyewe. Tumekataa kudhamini hii kafara na kujua ni nini mbingu ilifanya. Na ndiyo maana ya kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Kujua ni kuelewa zaidi ni kipi Kristo alikifanya na kafara kuu ambayo ilifanywa na umuhimu wake. Sasa umeanza kuona umuhimu wa kafara hiyo. Sasa kuna kafara mbili. Hii ambayo imezungumziwa hapa ni kwamba kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara afanyike ama aje katika mwili, na ndiposa aje katika mwili. Kuna vitu ambavyo aliviachilia, kuna baadhi ya sifa ambazo aliziachilia kule mbinguni katika matakatifu, ndo akaja katika mwili. Hakukuja na zile sifa. Utajuaje? Kwa mfano, angeweza kuwa kila mahali, angeweza kujua yote, na angeweza kufanya nini? Kuwa na uwezo. Alitegemea uwezo na nguvu za baba yake hapo ulimwenguni. Chochote alikifanya ni baba yake alifanya kupitia kwake.
Alikuwa amezingwa na ule ubinadamu, yani katika ile hali yake ya ubinadamu angekuwa kila mahali. Hiyo inatuambia kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika hapo, cumbered with humanity, akiwa amezingwa na ubinadamu, yani zile three omnis zilizingwa na ubinadamu, kwamba hangeweza kuwa kila mahali, na hizo ni siri. Alafu anamalizia hapo ya kwamba but not as a redeemer, lakini sio kama mkombozi. Sasa kama mkombozi lazima akiwa kama kijitoto kadogo, aendelee kukua, kukulia mazingira ya hapo ulimwenguni, aendelee kukua hivyo na kulelewa na wazazi wake, aishi, asaidiane na wazazi wake kazi kama vile kazi ya useremala, alafu atembee hivyo mpaka aje abatizwe na hatimaye aishie wapi? Kule msalabani. Ukombozi. Sasa kuna kafara mbili. Ya kwanza ni ya kufanyika mwanadamu hatimaye, yaani ameanzia na imekuwa ni hatua, ilikuwa ni kafara ya kujishusha hadi pale msalabani anaposema kwamba imekwisha, yaani roho wake alimkabidhi mikononi mwa baba yake. Yaani hiyo ilikuwa ni kama ni mwisho, kwamba hangeweza tena kurudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi kama vile baba ako. Lakini kabla ya hapo, yaani angeamua, angerudia ile hali yake ya awali, uungu safi, ila alivumilia hadi mwisho kwa sababu yangu na wewe. Ni uvumilivu wa hali ya juu kabisa, na ndiyo tabia ya Mungu. Ametuvumilia kabisa kupita kiasi. Yaani unapoangalia kwamba Mungu ni mvumilivu, yaani ili kwamba aje kwamba sasa hapa imefika mwisho, itakuwa ya hakika imefika mwisho. Lakini Mungu wetu ni mvumilivu, ila kuna mstari ambao hatuwezi tukaruka tukazidi. Kwa mfano, utakataaje zawadi kuu ya namna hii? Itakuwa ni makosa makubwa sana na kumdhihaki Mungu na kukataa na kupuzilia na kutoa dhamini zawadi hiyo. Ilikuwa ni nafsi ya asili ya kimungu ya Roho ya Kristo, Roho Mtakatifu, iliyofanywa muhusia wa agano la milele. Ilikuwa ni nafsi hiyo ya uzima wake ambayo ililazimika kupitia aina ya mauti ya milele, kwani wakati nafsi hiyo inaishi, agano halina nguvu. Ibrania 9:16-17, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Desire of Ages, ukurasa wake ni wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya 24 hadi 26. Pia unaweza ukaangalia Yohana 6:53, 54. Unaweza ukaangalia Tito 3:5, 6. Hapo nikikurudisha nyuma kidogo mtazamaji, ni kwamba kuhusiana na kafara hii, hali ya kwanza ya kuwa ya Kristo, kumbuka Yohana 4:24, Mungu ni roho na wao wamwabuduo imepasa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa Kristo alikuwa ni chapa ya nafsi ya baba yake, yaani kama vile baba alivyo ndivyo ambavyo Kristo alikuwa. Sasa katika hali hiyo, leo hii Kristo hayuko katika hali hiyo. Ni kwa nini? Kuna kitu kimefanyika hapo katikati. Kitu hicho kimefanyika, ndiyo maana ya mauti ya milele. Kuna vitu ameviachilia, ikiwemo ni pamoja na ule mwili wake wa kiroho, yani umbo lake la kiroho, mwili wake wa kiroho ulienda wapi? Akaachilia zile sifa three omnis, akaziachilia. Na sasa katika aina hiyo anakuja katika mwili. Sasa amekujaje katika mwili? Kwani ile hali yake ya kwanza ya kuwa ilienda wapi? Ndicho kitu ambacho hapo tunakiangalia kwamba katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi aliziachilia zile three omnis, na kisha Hiyo ndiyo aina ya mauti yake ya milele, na kwamba pale msalabani anaposema ya kwamba sasa hapa imekwisha, yaani kwamba hawezi tena akatumia ule uzima wake, Roho wake Mtakatifu hawezi tena akatumia, bali amezitoa kwa faida yetu. Na ndiyo maana tunakuja kuona ya kwamba aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele, ili tupate ama kupokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tutakuja kuona hapa ya kwamba yeye hawezi tena akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi vile alikuwa. Atakuwa milele na alama za misumari, ni mwanadamu aliyetukuzwa. Ule uzima wake uliobaki, yani kwamba ile hali ambayo baada ya kwamba ameachilia mwili wake, umbo lake la kiroho ambalo sisi hatujui vile linaonekana, lakini Mungu ni roho na kwamba akona umbo na bila shaka ni umbo la kiroho. Basi hilo umbo alilokuwa nalo ama mwili wa kiroho, huo mwili hakuja nao, huo mwili sasa umeenda wapi? Ndiyo maana kwamba aliuvunja mwili wake mbinguni na akaachilia zile sifa, uzima wake, sifa zinazomfanyiza nani? Mungu, akaja katika mwili. Na katika hali hiyo sasa, anapokuja hapo ulimwenguni, hiyo ndiyo aina ya mauti ya milele, ya kwamba msalabani amekabidhi mikononi mwa Baba yake Roho wake, ikimaanisha sasa atakuwa anaendelea kuishi akiwa ni mwanadamu aliyetukuzwa. Uzima wake ametupatia, ameturidhisha. Na hiyo ndiyo nafsi ya tatu katika uungu. Nafsi ya tatu katika uungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo. Kristo anatupa uzima wake. Kristo anatupa ama anatupatia uzima wake. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petero wa pili 1:4. Yaani tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ahadi kubwa mno za dhamani, ndiposa tuweze kupata kuwa washirika. Ni nini kinatufanya tuwe washirika wa tabia ya uungu? Hiyo sasa nitakurudisha wapi? Kule Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42, aya yake ni ya kwanza hadi 3. Roho alitolewa kama zawadi kuu kwa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu tunafanywa kuwa washirika wa asili ya uungu. We are made partakers of the divine nature. Kwa hivyo hapo naamini kwamba imesikika vizuri kabisa, na hapo ndicho Petero anamaanisha hapa. Hiyo ndiyo zawadi yenye dhamani kubwa, lakini tunaidhamini? Tunaishia kusema kwamba si lazima nijue somo la uungu. Somo la uungu haliwezi likafanya likanikosesha kuenda ama kushinda dhambi ama kuingia mbinguni. Utaingiaje? Utaingiaje? Utashindaje dhambi bila kufahamu somo hili? Huwezi ukashinda dhambi, na mwenye dhambi atafikaje mbinguni? Ndiyo njia ambayo imefunuliwa, na somo hili ni nyeti na ni muhimu kabisa kwa kila anayetafuta kuwa miongoni mwa watakao mlaki Kristo mawinguni atakapokuja. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, kwa haki ya uandishi alimwaga nafsi mwenyewe. Huku kumwaga kulikuwa ni kwa hiari. Ukiangalia Yohana 10:17, 18, isingewezekana kwa Kristo kubakiza zawadi zote za uungu na bado atimize kuzaliwa katika sura nyingine. Kutenda kazi kwa kumwaga huku kunafafanuliwa katika sehemu iliyobakia Wafilipi 2:7 na katika mstari wa 8. Tuweze kuangalia hiyo katika SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa wa 918. Kisha tuangalie SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7 ukurasa wa 155, 7 SDA Bible Commentary Volume 7, ukurasa wake ni wa 155, aya yake ni ya kwanza, safu ya kwanza. Safu yake ni ya kwanza. Kisha akiweka chini vazi lake la ukuu na taji yake ya kifalme, akiweka chini vazi lake la ukuu na taji yake ya kifalme. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 22, 23, Desire of Ages page 22 and page 23. Kwa hiari alitua asili ya ubinadamu. Lilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. Signs of the Time, Januari 20 mwaka 1890, 1890, January 20, Signs of the Time. Pia unaweza ukaangalia Testimonies for the Church Volume 5 page 702, 5T page 702. Alijinyenyekeza mwenyewe na kutua, yaani kutua hali ya kufa juu yake. Hali ya kufanya nini? Hali ya kufa juu yake, hali ya kufa juu yake, yaani ubinadamu. Ubinadamu huu si unakufa? Ndiyo maana alikufa kule msalabani. Uungu haungekufa, lakini tena inakuja kuleta tatizo kwamba aliyelifanya agano alikuwa ni nani? Ni katika hali ya uungu safi, lazima angekufa kwa namna fulani. Sasa amekufaje kwa namna fulani? Kitendo cha kuchukua ubinadamu juu yake, haingewezekana achukue ubinadamu juu yake na abakize sifa za kimungu. Alizivua kwenye nyua za mbinguni ama katika hema takatifu, ndiposa ingewezekana hivyo. Na kuanzia hivi inamaanisha kwamba Roho yake Mtakatifu angejitegemea kama nafsi inayojitegemea. Lakini kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, haingewezekana Roho Mtakatifu asili yake ya ndani awe kama nafsi ambayo inajitegemea. Hiyo inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo umekuwepo milele zote. Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote, lakini kama asili ya ndani, sio kama nafsi ambayo ilikuwa inajitegemea. Haingewezekana Roho Mtakatifu awe nafsi anayejitegemea kutokana na umbo la kiroho ama mwili wa kiroho. Ni sawasawa na kwamba Roho wa Baba, uzima wa Baba, Baba hajatenganisha uzima wake na ule mwili wake wa kiroho. Yaani kwamba haujitegemei na ule mwili wake wa kiroho, haufanyi kazi kwa kujitegemea na ule mwili wake wa nini? Wa kiroho. Lakini kilichofanyika kwa Kristo ni nini? Yeye kwamba achukue ubinadamu, alivua zile sifa, kisha kwamba uzima wake ndio unakuwa na zile sifa. Sasa sikiliza hapo, uzima wake ndio unakuwa na zile sifa, na kwamba katika hali hiyo unajitegemea. Uzima wake unajitegemea, Roho wake Mtakatifu anajitegemea, na ndiyo maana ya nafsi ya tatu katika uungu. Na hapo nakuja kuona hapa, alijinyenyekeza mwenyewe na kutua hali ya kufa juu yake. Review and Herald, Septemba 4 mwaka 1900. Septemba 4 mwaka 1900. Mwana wa Mungu alikuwa amejiweka chini ya mapenzi ya Baba yake na kutegemea uwezo wake. Kwa hiyo Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Na hii inafanyika lini? Wakati ama baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa amejiweka chini ya mapenzi ya Baba yake, na ndiposa Biblia inakuja kumrejelea kama kwamba nayafanya mapenzi yake. Ndiposa msalabani nasema ya kwamba kikombe hiki ikiwezekana ukiniondolee.
Ila sio vile mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Bali mapenzi yako yatimizwe. Yaani alikuwa ameshajiweka chini ya mapenzi ya baba yake. Na ndiposa hapa anakuja kutambuliwa visivyo kwamba yeye ni mdogo kwa nani? Kwa baba yake, ama yeye ni Mungu mdogo. Ati ni Mungu gani ambaye ana Mungu wake? Hiyo ni sawasawa na kumdunisha Kristo kwamba ni Mungu mdogo kwa nani? Kwa baba yake ambaye ni Mungu mkubwa. Yaani kwa mfano tunaposoma kile kitabu cha The Faith I Live By, kile kitabu kina maneno mengi sana na ya ajabu. Kitakuelezea Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, hali yake alikuwa ni nani? Anasema Kristo alikuwa ni Mungu kimsingi na katika upeo wa juu, lakini hivyo kwa sababu ya upendo mkubwa kwa ajili yangu na wewe, alijivua hali hiyo, akachukua binadamu, akazaliwa katika sura nyingine, akawa chini ya mapenzi ya baba yake. Ni kitendo kikubwa cha kujishusha. Na ndio tunakuja kuona kwamba katika Selected Messages Book 2 page 185, bila kujikana nafsi hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Namalizia hapa, anasema kwamba alikubali mipango ya Mungu kwa ajili yake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake. Na ndivyo kwamba alifanyika kielelezo kwetu, ili kwamba na sisi katika kila siku mipango yetu, yaani Baba atufunulie mipango yetu ya kila siku. Yaani kabla, hani kwamba tuweze, kabla hatujatoka katika mipangilio ya siku, tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu, leo ungependa nifanye nini? Nielekee wapi? Kama ni kazi nifanye wapi? Nifanye kitu gani? Naye Mungu anafunua mipango yake. Yaani anatuambia mipango ambayo tutaifanya katika siku hiyo ni gani. Ndiposa unakuja kutoka kujua kwamba unaweza kuwa umepanga kwenda mahali fulani, alafu sio mapenzi ya Mungu. Sasa ukiwa tunamtegemea Mungu, atatuonyesha ya kwamba tusiweze kuelekea hapo, pengine tuelekee kwingine ambapo yeye anatutaka tuweze kuenda kule. Na ndiyo maana ya kwamba hii ndiyo iliyokuwa uzoefu na maisha ya Kristo, kwamba Baba ndiye alifunua mipango yake ya kila siku. The Desire of Ages, ukurasa wa 208. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 208. Unaweza pia ukaangalia kwenye ukurasa wa 664, page 664. Wakati akibeba asili ya mwanadamu, yaani akiwa mwanadamu, alikuwa mtegemezi kwa mwenye enzi kwa ajili ya uzima wake. Unasikiliza hapo sasa. Ndiposa nakuja kusoma kile kitabu cha Yohana 5:26. Natumai hii inajibu vizuri kabisa kwamba wakati akibeba asili ya mwanadamu, kumbuka kabla abeba asili ya mwanadamu alikuwa amebeba asili ya kimungu, ama alikuwa katika hali ya uungu safi. Sasa hiyo inakuja kutimia kwamba wakati amebeba asili ya mwanadamu alikuwa mtegemezi kwa mwenye enzi kwa ajili ya uzima wake. Katika binadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. He depended on the Godhead of God. Alitegemea uungu wa Mungu wake, nguvu kutoka kwa baba yake. Hiyo inapatikana kwenye The Signs of the Times, Signs of the Times, Signs of the Times, Juni 17, Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, aya yake ni ya 8. The Signs of the Time, Juni 17 mwaka 1897, 97, aya yake ni ya 8. Hapo tumeangalia kafara mbili, moja ya mbinguni na nyingine ni ya msalabani. Na ya mbinguni imedhihirishwa hapo katika kitabu cha Manuscript Releases Volume 12 page 409 paragraph 1 kwamba giza lilipoondoka kilichofanyika ni nini? Ni kwamba Kristo alinamisha kichwa chake na akakata roho, na kwa kuzaliwa katika sura nyingine, katika hali hiyo alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kama mkombozi lazima ingebidi atembee akulia hapa mazingira ya hapa, aende taratibu hadi kule msalabani, ndiposa iweze kuwa ni kafara mbili. Kafara ya kwanza mbinguni na kafara nyingine msalabani. Ya kwanza, kafara ya mbinguni, manufaa yake ni ipi? Manufaa yake ni kwamba tunakuja kupata msaada, matiba ya kutusaidia tuweze kushinda dhambi. Na hiyo ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kutusaidia tushinde dhambi. Tusome kitabu cha Tito. Tito 3, Tito 3, Titus chapter 3 verse 5 to 6. Titus chapter 3 verse 5 to 6. Tito 3:5 hadi 6. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Hakuna matendo ya haki tumeyatenda sisi, ndugu yangu na dada yangu, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa. Hebu sikiliza hapo, ni nini kinatuosha? Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. Yaani tunaoshwa kwa kuzaliwa kwa pili. Tunapozaliwa kwa pili inamaanisha tumeoshwa. Aha. Na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ni nini kinatufanya upya? Ni Roho Mtakatifu anatuosha upya. Aha. Anatuzaa. Ndio maana Yesu aliwaambia Nikodemu ya kwamba yaani mtu asipozaliwa mara ya pili ufalme wa mbinguni hawezi kuonja kabisa. Na ni kweli kwamba hata sisi leo hii tusipozaliwa mara ya pili, tunazaliwaje mara ya pili? Kwa njia ya Roho. Unapobatizwa, unapotoka majini, aliye na kipawa cha kukubatiza kwa Roho ni Kristo mwenyewe. Na lazima tuzingatie taratibu hata za ubatizo, tuweze kujua ubatizo wa kweli ni upi. Ni kwa jina la Kristo. Hakuna jina lingine lipasalo wanadamu kuokolewa duniani, ulimwenguni wala duniani, isipokuwa jina gani? Kristo Yesu, jina la Yesu. Matendo ya Mitume 4:12. Kisha 6 anaendelea hapo akisema kwamba ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Umeona hapo kwamba tunapokea Roho Mtakatifu kwa njia ama kutokana nani? Kristo ndiye njia. Sasa tunapokea Roho Mtakatifu ni kutokana na kitendo alichokifanya Kristo, kafara ya mbinguni na ingine ya msalabani. Ya mbinguni ni kwa ajili ya kutuuisha, uishwaji, yani kutupatia nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho tutaipokea ikiwa tunafahamu na kuelewa kafara ambayo Kristo aliifanya. Na hii ni sawasawa na kuelewa swala zima la nini? La uungu. Ndio maana kuna mafundisho mengi na wapotoshaji wengi wanao danganya watu wa Mungu ulimwenguni kote, na kuna mchanganyiko na kuchanganyikiwa kwingi. Ilikuwa ni kuzaliwa pengine nikirudi huko tena kidogo hapo kwa ya ile ya msalaba ama moja ingine ya msalaba, ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi, yaani damu iliyomwagika kule msalabani, damu ya mwanadamu. Kumbuka uungu au kufa, mwanadamu ndiye alifanya nini? Mwanadamu ndiye alikufa. Inamaanisha kwamba ile damu ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi. Moja ni kwa ajili ya nini? Regeneration. Regeneration ni uishwaji, na nyingine ni nini? Ukombozi, na zote mbili zinaendana pamoja. Sasa alipokabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake, ilimaanisha kwamba tena hangeweza kurudia katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Kwa hivyo tunapotamatisha hapa, tunakuja kuona hapa ya kwamba hizo kafara mbili lazima tuweze kuzizingatia, na ndiyo makosa ya Utatu Mtakatifu umekatalia mbali kafara ya mbinguni hasa, na ambayo inatupatia tiba ya kutusaidia tuweze kushinda dhambi. Hiyo ndiyo siri. Ilikuwa ni kuzaliwa kwa katika sura nyingine, ndipo alifikia kiwango kilichopangwa kama kafara, na hiyo haikutokea mpaka Kristo alipokuja katika mfano wa mwili wa dhambi.
aliyezaliwa na Maria. Harakati hizo zilianza katika patakatifu pa mbinguni kama mauti ya kwanza tangu msingi ya dunia, lakini haikukamilika mpaka kuzaliwa katika sura nyingine, ujio halisi wa Mungu katika mfanano wa mwili wa dhambi aliyezaliwa kwa nani? Maria. Na ni kwa nini? Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 unakuja kuona maana ya kwamba the mystery of godness, siri ya utauwa ni kwamba Mungu amekuja katika, ama kwa mfano wa amekuja katika mwili. Christ was God in the highest sense and he was God essentially. Alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu, na huyo huyo ndiye alifanyika mwili, ndiye alikuja katika mwili, na ambaye angelipa deni lazima angekuwa sawa na Mungu katika kila hali. Ilikuwa ni kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine ndipo Kristo alipofikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Kuzaliwa katika sura nyingine hakukutokea katika mwisho wake mpaka Kristo alipozaliwa kwa Maria, kwani kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni Mungu aliyekuja katika mfanano wa mwili wa dhambi. Hata napomaliza Selected Messages volume ya pili ukurasa wake ni wa 185. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujitoa nafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Yaani kwamba hatuwezi kabisa kuwa wanafunzi wake. Mtazamaji, mimi napenda kuhitimisha hapo somo hili, kafara ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine, kafara ambayo imefanyika katika hema takatifu ni ya maana, ni ya muhimu kabisa, ambayo hatuwezi tukaipuzilia. Lazima tuweze kuifahamu na kuijua ni kipi ambacho mbingu imekifanya, hasa ni kipi ambacho Kristo amekifanya na amekidhihirisha kwetu. Ndio maana ya lile fungu la Yohana Injili 15:13 ya kwamba hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni upendo ambao umedhihirishwa wazi kabisa. Yohana Injili 3:16. Kwa maana Mungu alikuwa na upendo hadi akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yetu. Kila mwaminie apate uzima wa milele. Asiyemwamini atafanyaje? Atapotea. Kumwamini ni sawasawa na kuamini kwamba amekifanya nini kwa ajili tuweze kupatanishwa. Basi tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho ili kwamba tuendelee kujifunza yale ambayo Mungu amezidi kutujalia. Ubarikiwe, ubarikiwe upeo, na uendelee kutoa maoni yako. Ukiwa na swali unauliza kwenye comment section, na uendelee kujifunza. Tuwe kama Waberoya, Matendo ya Mitume 17:11. Mungu awe nawe hadi tena wakati mwingine, katika jina la Kristo. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Tunakushukuru Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi tukafika mwisho wa kipindi hiki. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumejikua kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Asante kwa mtazamaji anayeendelea kufuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Endelea kutusaidia na kutuunganisha na kamba za pendo lako. Na Baba, kwa njia pekee naomba masomo haya ya uungu yaweze kueleweka na watoto wako waaminifu wanaotafuta ukweli kwa uaminifu. Hebu na kuwasaidie, ufungue, uandae mioyo yao na uweze kuwaelewesha mambo haya, Uweza ama kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anatuelekeza katika kweli yote. Endelea kutufundisha na hata zaidi, endelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Kuwa naye hadi tena kipindi kingine, ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri Neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.